Nikitazama saa yangu inaniashiria kwamba ni muda wa chakula cha mchana. Kwa lugha ya kigeni tunasema ni lunch time.
Hajaiona, nataka ni download nimpelekee akaione. Mzee, sasa nile na nyama. Naitwa Edward Luchagula Marunguja, napendelea kula wali, nyama na mboga mboga za majani vile vile na matunda.
Jairo Sovera, napenda kula wali nyama.
Sasa wali na maharage ule, tena kama maharage ya kilala ile asubuhi umechemshwa na kile kiporo, kwa kweli wali ni chakula changu, yani ni miongoni mwa vyakula ambavyo navipenda sana.
Sana sana wali uwe umewekewa kiungo kama mboga, nyama, sana sana nyama ya kuku ndivyo napenda zaidi kulia pamoja na wali.
Mi mara nyingi napendelea kula wali maharage, maanake nikila wali maharage na enjoy zaidi.
Naam, karibu tule sote. Lakini mimi mara nyingi huwa napendelea sana wali uliotiwa iliki na viungo kedekede. Lakini nikiwa ugenini kama hapa, mara nyingi napenda kula sana pilau. Karibu.
Hiki ndicho chakula kinachopendwa na wengi, kikipachikwa majina lukuki kulingana na maeneo, rika, aina ya mapishi, lakini kwa lugha rahisi, acha tutaje kwa jina la wali. Achilia mbali tuliokulia vijijini, huenda watoto wadogo wanaozaliwa na kukulia mijini, wanaoanza kuona mchele kwa mara ya kwanza dukani, wakadhani mchele unatengenezwa kiwandani. Kama unataka mali utaipata shambani, ni maneno ya wahenga na huenda yakawakatisha tamaa vijana wengi wa kisasa wanaotaka mafanikio kwa pupa. Lakini kwa kauli hiyo hiyo, mwanamke huyu mama wa watoto watatu imemfanya kuwa shujaa wa familia yake, akizalisha hadi magunia 30 kwa ekari moja.
Kilimo kumbe ni uti wa mgongo ambao unaweza ukanitoa sehemu nilipo ikanipeleka sehemu nyingine, nikatoka katika kile kilimo cha kawaida nikaingia sasa kwenye kilimo biashara. Nilikuwa na maisha ya dhiki, sasa nimepata uwezo hata wa kununua cherehani. Ndicho kitu cha kwanza ambacho nilikifanya kabla sijapata uwezo wa kujenga nyumba, sijapata uwezo wa kumiliki ardhi. Vitu hivyo ndivyo nilivyovianzia katika maisha yangu. Sasa badala ya kula ugali siku zote za maisha yetu, tukaanza tena kupata badiliko la siku nyingine kula wali.
Pia mimi namuona kuwa ni mama bora kwa maana ametutoa mbali, ametutoa katika mazingira magumu, na kwa sasa maisha tulionayo ni tofauti na ya zamani. Amenisomesha kuanzia nilivyokuwa mdogo darasa la kwanza mpaka la saba, amenisomesha tena kuanzia form 1 mpaka form 4, japokuwa sijafaulu, nipo tu nyumbani. Nami nafuata mienendo ya mama ambayo anaifanya shambani ili niweze kuwa kama yeye.
Anaitwa Monica Simon, mkazi wa kijiji cha Welezo katika halmashauri ya wilaya Shinyanga. Safari yake ya maisha amepitia mengi magumu.
Miongoni mwa mambo yaliyokuwa magumu kwangu nikiwa kama mwanamke, kwanza kabisa sikuwa na mji, ina maana kwamba sikuwa na nyumba. Ni vitu ambavyo viliweza kuniumiza kichwa, nikawa nafikiria au watoto nitawaleaje. Unakaa na watoto katika hali ile ya kuwabana watoto wasitoke na wala wasionekane. Angalau we mwenyewe upate amani kwamba nisije nikakwazwa. Kuna siku moja nilikuwa nawaza siku moja niweze kutoka kule. Na nashukuru kumbe hata watoto wangu pia walikuwa wakichukia maisha tuliyokuwa tukiyaishi.
Shauku ya kufikia mafanikio ikamtumbukiza Monica kwenye kilimo cha pamba ambacho baada ya kupata hasara mara kadhaa, zao la mpunga likawa kimbilio lake, akianza na shamba dogo la kukodi.
Nikaanza kuangalia fursa kwamba fursa sio kwamba labda mtu anayepata ajira tu. Hebu ngoja nitafute akili ya kujiajiri. Nikaanza kuingia katika kilimo. Kilimo nilichokianzia cha kwanza kabisa ninakumbuka nilijiingiza katika kilimo cha pamba. Nililima ekari moja, nikatumia gharama za shilingi 40,000. Lakini wakati wa mavuno nikaja kuvuna nikapata shilingi 20,000. Nikafikiria tena nifanyeje? Bahati nzuri namshukuru Mungu kwamba maeneo niliyokuwa tunaishi walikuwa wakilima mpunga na pamba pia. Nikajikuta kwamba jaruba dogo naweza nikapata faida kubwa kuliko kulima ekari moja ya pamba nikaja nikapata shilingi 20,000. Hapo ndipo chanzo cha kuweza kubadilisha mtazamo wangu. Nikalima. Baada ya kuweza kulima, ni mara ya kwanza kabisa ninakumbuka nikapata gunia 5.
Kiu yake ilikuwa ni kumiliki shamba lake binafsi, lakini mila na tamaduni hazikuwa rafiki, kama ilivyo ada katika ukanda huu wa Usukumani, ambao si tu haikuruhusu mwanamke kumiliki ardhi, bali zilichochea migogoro kwenye jamii.
Wakati akafariki mama yangu, ndio nikamwambia hivi, ile eneo sio langu, anataka kunidhulumu hela yangu mwenyewe.
Walisi ndio wanagombania hiyo nani ardhi. Mwingine anasema ardhi yangu, mwingine anasema ardhi yangu.
Katika jamii za Kitanzania asilimia kubwa kwa mwanamke kumiliki ardhi ilikuwa ni jambo gumu. Kulingana na mila potofu, kwanza pia kulikuwa na vitu vingi kwamba mwanamke hana urithi. Kwa hiyo kauli yako kalikuwa kamejengeka hata mimi katika fikira zangu kwamba mimi ni mama sitaweza. Kwa hiyo tulianza kujenga utu wetu tu kama Watanzania kwamba sisi ni akina mama tusioweza.
Kwa kutambua umuhimu wa sekta ya kilimo na umuhimu wa mwanamke katika ukombozi wa jamii kiuchumi, wadau kwa kushirikiana na serikali ikaweka mikakati ya kutatua migogoro hiyo.
Tunaandaa mipango ya matumizi bora ya ardhi, kwa maana kupanga matumizi ya ardhi kijijini kwa matumizi tofauti tofauti, kutenganisha matumizi kwa ajili ya kupunguza migogoro na mwingiliano wa matumizi ya ardhi kwenye kijiji. Kwa maana kama ni wafugaji wawe na eneo lao la kufugia, kama ni wakulima wawe na eneo lao la kulima, na matumizi mengine mengine kwa ajili ya makazi yasiingiliane na matumizi mengine kwa ajili ya kupunguza migogoro. Alafu kila mwaka huwa tunaandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi toka 2015 wa vijiji viwili kwa msaada wa wafadhili.
Na ukumbuke hicho tunachokifanya ni kwenye kumuunga mkono ule mkulima mdogo, kwamba ardhi ambayo alikuwa anaifanyia kazi na ilikuwa haijarasimishwa rasmi, tunawasaidia kuzirasimisha na wanapata hizo hati zao. Na kama nilivyosema, tumefikia karibu zaidi ya watu 700 ambao tayari wameshapatiwa hizi hati miliki za kimila, na katika namna pekee tunawahamasisha zaidi wanawake. Tunawahamasisha zaidi wanawake kwa sababu ni kitu ambacho kiko wazi kwamba kwa njia moja au nyingine wanawake wamekuwa nyuma, na hasa unapoangalia maeneo ya kijijini. Kwa hiyo tunawahamasisha zaidi wanawake waweze kumiliki hizi ardhi, kwa sababu pia wao ndio wanatumia masaa mengi kwenye haya mashamba kwenye kuzalisha vitu tofauti tofauti.
Vijiji vya Welezo na Nyida ni kati ya vijiji 8 katika halmashauri hii ya wilaya ya Shinyanga kulikofanyika mpango wa matumizi bora ya ardhi. Mashamba ya wakulima wakiwepo wanawake yakapimwa na hati za kimila zikatolewa.
Hapo nyuma kabla ya mpango huu kulikuwa na kesi nyingi sana za mashamba. Migogoro ilikuwa mingi sana ya mashamba, tulikuwa tukiweza hasa kipindi cha masika, ikiingia masika unaweza ukapokea kesi 5 kila wiki.
Baada ya kupata hii elimu kwamba hata mwanamke anaweza kamiliki ardhi wala hakuna hata ugomvi, kufuta ile imani ya zamani kwamba mwanamke ni mtu wa kuolewa, hajaja na shamba hapa. Baada ya kupata hiyo elimu, ndio maana watu wakawa wameitikia na wake zao kumiliki ardhi.
Kulikuwa na ugumu mkubwa kama nilivyosema kwamba mambo ya mila na desturi zilikuwa zikinifunga, nikijua kwamba nikitafuta ardhi kwanza itaonekana kwanza ni fedhea, kwamba kwa nini natafuta ardhi mimi nikiwa kama mwanamke. Lakini hapa nilipo ni mama ambaye pia sasa hivi ninamiliki ardhi yangu mwenyewe, namiliki nyumba yangu hapa mimi mwenyewe, nina hati miliki zangu zote kwa maeneo yangu yote.
Hatua hiyo ikachochea ari ya maendeleo katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga.
Kilimo kikalimwa na vikundi vya kijamii vikaundwa.
Unapokuwa na eneo lako likapimwa, ukajua ukubwa wa eneo lako, wewe mwenyewe kwanza itakusaidia kujua uzalishaji katika eneo lako. Eneo la eka moja linazalisha kiasi gani cha, kwa mfano labda tuchukulie zao la mpunga ambalo ni common katika kata hii ambayo mimi naiongoza. Hapo zamani tulikuwa hatujui kwamba unalima eneo la ukubwa wa eka moja, je, unapata kiasi gani? Kwa sababu ukubwa wa eka moja ni kwa kukadiria tu, tulikuwa huna takwimu sahihi kwamba je, ni eka moja kweli au namna gani. Lakini baada ya upimaji na mpango mzuri wa nani wa matumizi bora ya ardhi, watu wamekuja kupimiwa wakajua ukubwa wa mashamba yao. Leo hii mtu anaweza kukwambia bwana, nimepata magunia 25 kutokana na eneo la ukubwa wa ekari moja. Hiyo ni figa ambayo ni exactly kwamba kweli ni eneo lenye ukubwa wa eka moja tayari limepimwa na lina takwimu sahihi. Kwa hiyo hiyo ni faida mojawapo ambayo tumeipata kutokana na upimaji wa mashamba.
Kwa hiyo tunachofanya cha kwanza ni kuwapa maarifa ya kutumia eneo lao vizuri. Kwa hiyo kuna mafunzo ya darasani katika maana ya kuwaelewesha wanachotakiwa kufanya, alafu kuna mafunzo yale ya vitendo. Kwenye mafunzo ya vitendo, kwa hiyo kwenye eneo la mtu tunamfundisha jinsi ya kupanda kwa mistari ili kwa sababu wenyewe walikuwepo na ile wanasemaga ile tangulia na kuja, yani mtu ana mbegu zake anazirusha, alafu yeye mwenyewe yani ilikuwepo ni ile kienyeji, tunasema mbegu za kienyeji, na yeye mwenyewe alikuwa anapanda kienyeji. Kwa cha kwanza ni kumsaidia kuweza kupanda vizuri zaidi, unapanda kwa mistari, umbali kutoka mche hadi mche. Hiyo ni sehemu ya kwanza. Sehemu ya pili, tunashirikiana na taasisi za utafiti. Tushafanya kazi na watu wa SUA na tushafanya kazi na kituo cha utafiti hapa Mwanza, ambapo wao wametupatia mbegu ambayo ni nzuri ya kisasa. Kwa hiyo mbegu hizi tumezigawa kwa wakulima, na kuna baadhi ya wakulima wengine wameanza kuzizalisha, kwa hiyo wanazisambaza kwa wakulima wenzao. Kwa hiyo cha kwanza tunachofanya ni mkulima kuweza kuanza kuzalisha pale. Na kwa sababu tunafanya kazi kwenye vikundi, hawa wakulima mwisho wa siku wanakuwa wanakuja pamoja sasa. Wanapokuja pamoja, tunasema wanauza kwa pamoja.
Kuvuna, wakulima wetu pia tumewapa elimu kwamba mpunga hautakiwi kuvunwa ukiwa umekauka sana. Unatakiwa tu unapokuwa sasa umeanza kubadili rangi kuwa ya yellow, kabla ile suka haijakauka mpunga uvunwe. Tunasema hivyo kwa maana ya kwamba mpunga ukivunwa mapema kabla hujakauka unaongeza sifa, kwa maana ya kwamba unakuwa haukatiki. Lakini kama atachelewa kuuvuna ukakaa sana shambani, mpunga una kawaida ya kukatika, na kama utakatika basi ina maana kwamba atakuwa pia anapunguza thamani ya zao, kwa maana ya kwamba ataenda kukoboa mchele uliokatika, basi bei anayokuwa offered na mfanyabiashara inaweza kuwa ndogo. Kwa hiyo kwa ufupi tu ni kwamba mkulima kama atazingatia kilimo bora kwa misingi kwamba aandae shamba vizuri, na tunawashauri pia wakulima wetu Shinyanga ni wafugaji sana wa mifugo. Tunaendelea kuwashauri kwamba ile mbolea ya ng'ombe ile ambayo ni mbolea ya samadi waweze kuitumia mashambani.
Kwanza kabisa nilifundishwa au tulijengewa uwezo, wakaleta wataalamu waliotufundisha kilimo cha kisasa kwa mfumo wa shadidi. Na mbegu ambayo tuliweza kufundishwa ilikuwa ni SARU 5 TXD 306. Mbegu ambayo tunapata maradufu ya kile ulichokuwa unakipata. Na mimi nashukuru kwamba nilikuwa katika mafunzo hayo, nilikuwa ni mmojawapo, na kweli tukafundishwa, tukalima namna ya kulima, namna ya uandaaji wa kitalu, namna ya upandaji, namna ya matumizi ya mbolea. Kwa ekari nikiitunza vizuri zaidi, siwezi nikakosa gunia 38 hadi gunia 40. Na nikienda vizuri zaidi yawezekana hata nikapata hata gunia 45. Kwa hiyo sasa nikaanza kuangalia kwamba kumbe kipato sio upanuaji wa maeneo makubwa. Kipato au kilimo ni kutumia mbinu bora za kisasa.
Lakini kwa msimu huu wa kilimo hali ni tofauti sana na misimu iliyopita. Mabadiliko ya tabia ya nchi, ukame ni changamoto kwa wakulima hasa wa zao hili la mpunga.
Tunapambana na changamoto ya hali ya hewa. Niko hapa katika kitalu ambacho tumekizalisha kwa ajili ya kwenda kuzalishia mbegu zetu kwenye majaruba. Ni mbegu ya aina ya SARO 5 ambayo tumeiandaa kwenye kitalu hapa, lakini kutokana na hali ya hewa imeweza kwa kweli kuangamia. Kitalu hiki kilikuwa kina Tosheleza kupanda hekari 3, lakini kutokana na hali ya hewa iliyojikuta hapa, ina maana sasa hivi sina jinsi nyingine ya kufanya.
Nimezoea kwamba nitapanda mwezi wa 12, lakini kulingana na mabadiliko ya tabia ya nchi, mvua nimeshasia mbegu, mvua zikashindwa kunyesha kwa wakati. Kwa hiyo mbegu zile badala ya kuzipanda zikiwa katika hali ile ya ubora, nikapanda tu kwa sababu ninapanda ni mbegu zipo. Kwa hiyo pia imekuwa changamoto ambayo na imani kwamba iko juu ya uwezo wetu.
Lakini zipo jitihada zinazofanywa kuendeleza kilimo cha mpunga nyakati za ukame ambazo hata hivyo bado hazijaifikia jamii kubwa ya wakulima.
Kwa tumewapa wakulima maarifa ya kuchimba mabwawa, mvua zinaponyesha wawe wanavuna, na sehemu zile ambazo zina chemichemi tumehakikisha maji wanayakusanya na yanakaa kwenye mabwawa. Na kwenye baadhi ya wilaya tumeweza pia kushirikiana na halmashauri husika kuweza kujenga mabwawa ambayo yanasaidia kwenye shughuli nzima ya umwagiliaji.
Eneo kubwa lilikuwa linaathiriwa na hali ya ukame. Maji ambayo tulikuwa tunategemea yalikuwa yanapita kwenye mto bila kufanya diversion. Lakini sasa hivi baada ya kuboresha maji yetu tumeyaziba, yanaingia moja kwa moja kwenye mfumo wa umwagiliaji. Kwa hiyo inakuwa ni location nzuri kuweza kuyagawanya mpaka kwenye mashamba yote ya wale waliokuwa katika mpango huu wa eneo la skimu lililopimwa na kurasimishwa rasmi.
Monica ambaye kutokana na hofu ya mabadiliko ya tabia ya nchi amelima kipande kidogo cha ekari 2 tu na anatarajia kuvuna kati ya magunia 40 hadi 60, ikiwa ni chini ya matarajio yake ya kuvuna magunia 85 hadi 95.
Kwa sababu ya mabadiliko ya tabia ya nchi ni changamoto ambayo inakatisha wengi tamaa. Tunalima tu hatujui kwamba msimu huu mvua zitakuwaje. Kwa hiyo tunajikuta kwamba ile mvua ya kupandia, labda mvua zile za mwanzoni, mvua za vuli, tunakimbia tunasia mbegu. Hatujui kwamba hali ya hewa ya mwaka huu ikoje. Kwa hiyo tunajikuta kwamba hatufikii malengo yetu katika kilimo cha mpunga. Basi tuweze, serikali iweze kutushika mkono, tuweze kupata mabwawa, tupate mabwawa mvua zinapokuwa zikinyesha tuweze kupata maji ya kutosha.
Aidha, kutokana na upungufu wa mvua katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, jumla ya hekta 38,112 zimelimwa zikitarajia kuvuna tani zisizopungua 85,280 katika msimu wa mwaka 2018-19. Hiki kikiwa ni kiwango cha chini ukilinganisha na msimu wa mwaka 2017-18 ambapo tani 116,353 zilivunwa kwenye hekta 47,036 zilizolimwa.
Tulijaribu kuelimisha wakulima wetu kuona umuhimu wa kuongeza thamani kwa zao hili la mpunga. Tunaposema kuongeza thamani kwa zao, tunamaanisha kwamba badala ya mkulima kuuza mpunga wenyewe kama mpunga, tunamshauri aweze kuchukua ule mpunga alafu au process au koboe, kwa maana ya kwamba tufike kwenye point ya kuuza mchele badala ya kuuza mpunga wenyewe.
Lakini bahati iliyoje kwa wakulima wa kijiji cha Welezo ni uwepo wa kikundi hiki cha kina Monica ambacho kwa msaada wa washirika wa maendeleo wanamiliki ghala na mitambo ya usindikaji wa mpunga.
Na pia mimi ni mama ambaye ni miongoni mwa kina mama tunaomiliki mradi wa mashine, tukiwa watu 7, akiwemo akina baba 5 na wanawake 2, na mimi nikiwa miongoni mwao.
Tulianza kama wanakikundi, tukachanga, tukajenga hili godown, na baada ya kumaliza kujenga hili godown, Oxfam wakatusaidia kutuletea mashine ambayo hii mashine ya kukoboa na ile ya kugrade. Kwa kweli kikundi hiki kimewasaidia watu kuondoa katika umasikini, kwa sababu kwa mfano hawa kina mama wanaopepeta hizi pumba wanapozihifadhi huwa wanunuzi wanakuja wananunua zile pumba na wakina mama wanagawana. Kwa hiyo ni hata hizi chenga zingine hawa wapepetaji zinawasaidia. Vile vile vijana wamepata ajira.
Hii ya kukoboa hapa kila gunia shilingi 500 500 na bado kupakia kupeleka kwenye gari. Kwa hiyo ajira imepatikana.
Kiupata mpunga nanunua, naleta mashineni kukoboa. Kimaliza kukoboa nauza, napata hela, naenda tena kufata kwenye watu wanayelima mpunga na wanunulia. Naleta tena mashineni nakoboa. Kimaliza kukoboa, kama bei inanilipa hapo nauza hapo hapo.
Mkulima anapovuna anatoa taarifa kwamba mimi aidha stoko yangu nataka kuweka hapa, kwa hiyo tunamtayarishia sehemu kama mnavyoona hizi stoko za wakulima. Na zipo zingine za wafanyabiashara. Mfanyabiashara naye anakuja anatoa oda kwamba mimi nataka kuleta, labda unamuuliza gunia ngapi, gunia kadhaa, ndio unamtengenezea sehemu kwamba wewe basi wewe utaweka hapa. Isipokuwa kama umeweka stoko ukitaka kutoa mzigo wako, labda mashine yetu mbovu, kwa hiyo tunakuruhusu, lakini utatoa shilingi 3,000 kwa ajili ya, kwa sababu gunia zako tulikuhifadhia. Lakini kama utaweka gunia zako hapa na utakobolea hapa, ina maana utalipa tu hela ya kukobolea ambayo ni shilingi 50 50 kila kilo.
Kwa mnunuzi anapokuja moja kwa moja anakwenda kwenye sehemu ambayo anakuta mzigo upo tayari, kwa sababu moja ya changamoto ambazo wanunuzi walikuwa wanazipata ni kwamba anapoenda kutafuta mpunga inabidi apate muda kidogo wa kukusanya mzigo. Kukusanya mzigo akishaweka sehemu moja ndio aje kuchukua, lakini safari anakuja anakuta mzigo uko sehemu moja.
Hapa mpunga unasafishwa, unakobolewa, unachambuliwa na kisha unapangwa kwenye madaraja ya ubora tayari kupelekwa sokoni.
Hii ni hatua sasa tumeweka huu mchele kusudi uende kwenye grade kule kusudi tupate size ya mchele tunaoitaka. Hii ni hatua.
Kama unavyoona sasa hivi ndio mchele unagrediwa, tunatoa namba 1, namba 2, namba 3 mpaka namba 4. Baada ya kuchekechwa hapa, yani mara nyingi huwa tuna grade namba 2 kwa ajili ya masoko mengi wanahitaji mchele grade namba 2.
Zaidi ya tani 300 za mpunga wa msimu uliopita zimekusanywa hapa na wakulima zikisubiri kuongezewa thamani.
Kuna stock hapa nyingi zimekobolewa kwa sababu mwenyewe malengo yake yanakuwa yameshatimia. Kuna mwingine anaweka anajua kwamba labda mwezi wa pili, wa tatu, aidha wa nne. Na kwa sababu ya hali ya hewa inavyokuwa sio nzuri, ndio maana unaona mpunga mwingi upo. Lakini kama mvua ingelikuwa inanyesha na mpunga ulioko mashambani unaelekea kuiva, nafikiri soko hizo zote zingekuwa zimeshaisha sasa hivi.
Lakini changamoto ya masoko bado kikwazo kwa wakulima na wafanyabiashara wilayani hapa.
Hali ya soko kwa mwaka huu kwa kweli sio nzuri. Sio nzuri kwa sababu hatuna masoko ya uhakika. Leo tunauzia 1000 kilo, leo tunauzia shilingi 800, tunauzia 1200.
Bei ni ndogo, unakuta mkulima amenunua labda gunia la stoko kwa shilingi 60,000 au 65, lakini mpaka sasa hivi akikoboa linakimbilia hapo hapo tu.
Mwaka jana ilikuwa ni nzuri kidogo, lakini mwaka huu ni ya kufanya tu, kwa maana kazi unayoipenda huwezi ukaiacha.
Dira ya serikali ni kuwa na uchumi unaojengwa kwa viwanda. Wakulima katika halmashauri hii ya wilaya ya Shinyanga wanaamini sehemu pekee inayowagusa katika dira hiyo ni kwenye mnyororo wa thamani wa mazao ya kilimo.
Inakuwa ni vigumu kuona mkulima huyu anayehitaji kufikia maendeleo ya viwanda kuweza kupata mabadiliko akiwa kama mwanamke, akiwa kama vijana, wakiwa kama vijana pia, kwa sababu unapomkuta mama ujue na kijana yupo.
Basi tunaomba angalau serikali ijaribu kutuangalia na sisi wakulima, angalau lilete nani wanunuzi wa mpunga ambao wananunua bei ya juu, kwa mfano kama 1600, 1700, tujaribu angalau kujikomboa kimaisha. Kwa kweli yani tunaumia sana sisi wafanya biashara na wanunuzi wa kuhangaikia. Kwa siku unaweza ukauza hata kilo 50 au usiuze kabisa na shinda njaa.
Huu ndio mpunga unaopiganiwa na wakazi wa halmashauri ya wilaya ya Shinyanga, ukibadilisha maisha na kuongeza kipato cha wakulima wanyonge kama Monica.
Kupitia mfumo huu wa mnyororo wa thamani.
Kwa hiyo wakulima wetu tunawashauri kwamba wajiunge kwenye vikundi. Tuna maana ya kwamba wakijiunga kwenye vikundi wanaweza hata wakapata mfanyabiashara mkubwa ambaye anaweza akaja akanunua mpunga au akanunua mchele kwa wingi zaidi. Kwa hiyo kupitia vikundi tunaamini kabisa kwamba wakulima wetu wataweza kufanya utaratibu wa kuongeza thamani zao la mpunga na manufaa yake wataenda kuyaona. Lakini kingine labda niseme kwamba tunapoongelea habari ya kuongeza thamani, kabla hatujafikia kwenye ile hatua ya kuvuna, bado pia tunasisitiza wakulima wetu kulima kilimo chenye tija, kwa maana ya kwamba walime kwa kufata taratibu za kilimo bora. Aandae shamba vizuri, atumie mbegu bora, apande kwa nafasi, apalilie kwa muda unaotakiwa. Hii inapelekea pia kwamba tunaongeza uzalishaji kwenye eneo.
Hapa tunasema hakuna migogoro ya ardhi, hakuna ukame, hakuna njaa, hakuna umasikini wa kipato, hakuna maisha duni, bali maendeleo endelevu tukilima kwa tija na kuongeza thamani ya zao la mpunga kwa manufaa yetu na taifa kwa ujumla. Asante kwa kufuatilia makala hii ya mnyororo wa thamani wa zao la mpunga katika halmashauri ya wilaya ya Shinyanga na maeneo jirani. Mimi ni mtayarishaji na msimulizi wako Innocent Alois.